Sasa kubwa la kusema ni nini kwa hatua ya sasa? Bado kinachoendelea ni kufanya utaratibu wa kukitoa chombo katika maji, kukiokoa, kwa sababu ni meli na bahati nzuri imezama maji mafupi, inaweza ikainuliwa ile meli, lakini ikiinuliwa tunaamini inaweza ikapelekwa Mwanza South tukaipandisha juu ili sasa tuifanyie uchunguzi, na ndio maana nimekuja na wataalamu wao ambao wamebobea katika masuala ya kuchunguza chanzo cha meli. Lakini kuanzia leo pia tutaanza hatua za awali za uchunguzi, tunasema initial investigations, kuongea na wale ambao walikuwa wanaendesha hicho chombo, kwa sababu kulikuwa kina captain na crew. Kwa hiyo kuna mabaharia pale. Kwa hiyo wataalamu wataanza kufanya mazungumzo nao kupata hali ya chombo tangu kilipotoka Mwanza kwenda Gothenburg na kurudi Mwanza, kilikuwaje, performance na behavior ya meli ilikuwaje, na ndio itasaidia sasa kuanzisha investigation. Kwa hiyo kubwa tunawaomba muwe na subira, tukishapata hiyo taarifa rasmi tutaongea na vyombo vya habari na kujulisha umma, lakini kubwa tunalotaka kuensure ni kwamba ndio chombo kimelala, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha wala mzigo. Ni meli tu yenyewe ilikuwa imepakiwa, kwa hiyo ikalala. Kwa hiyo kwa sasa tungependa kutoa taarifa namna hiyo kama mamlaka ya udhibiti, lakini pindi taarifa itakachothibitisha basi tutashauri serikali juu ya hatua za kuchukua.
Kwa hiyo kuna possibility nyingi, kuna uwezekano mkubwa wa maji kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa upande wa engine, unajua kabisa engine system zake, mifumo yake ya upozaji yote inategemea maji kutoka ziwani. Kwa hiyo entrance za maji ni nyingi sehemu tofauti tofauti. Kuna valve, kuna mabomba mbalimbali ambayo yanasaidia mzunguko wa maji ili kuweza kupoza mitambo. Na kingine pia tuna shaft ambayo inaenda inatoka kwenye sehemu ya meli ambayo inaenda kufungwa kwenye propeller. Hiyo pia inakuwa subjected kwenye maji. Zote hizo ni zinaweza zikawa ni entrance za maji. Kwa hiyo kujaa kwa maji kwenye meli inaweza ikasababishwa na sababu nyingi sana. Kiujumla, kwa sasa hivi hatuwezi tukawa na jibu la moja kwa moja kusema ni jinsi gani maji yanaweza kama yameingia kwenye meli ile, lakini possibility na uwezekano mkubwa ni sehemu tofauti tofauti za meli ambazo kwa sababu zinaweza zikapelekea maji kuingia. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha tunaweza kuidentify, kuweza kutambua chanzo cha maji yaliingia vipi kwenye meli ile.
Mashaka yanayofikirika haraka haraka, reasonable suspicions, tunahisi ile meli labda imeingiza maji ndani, yani meli ilikunywa maji. Kwa hiyo haiwezekani meli ikawa imekaa tu ikazama. Kwa hiyo tunahisi kwa reasonable suspicious, kwa mashaka ya kufikirika tunasema ni kwamba ile meli ikiwa imepaki imeweza imenyonya maji. Kwa hiyo ndio maana ika misbehave, ikabendi upande mmoja na ndio baadaye ika capsize. Lakini reasonable suspicious tunahisi iliingiza maji meli. Sasa kwa nini imeingiza maji? Ndio maana tumeleta wataalamu wafanye uchunguzi. Kwa nini meli imeingiza maji ikiwa imebaki? Kwa sababu taarifa za awali tulizonazo kwamba meli ilirudi salama, ikaenda Kirumba ikashusha mizigo na abiria 250 kitu kama hicho, ikarudi kupaki. Na walio, sijaongea na captain, lakini taarifa za awali tulizopata kwamba waliokuwepo kwenye meli walishuka meli ikiwa salama. Sasa kilichotokea tangu ipaki mpaka hiyo asubuhi, sasa naona wataalamu wakiwepo watafanya investigation, kwa sababu unakuwa ni forensic investigation, kuchunguza kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutajua tu, lazima tutapata sababu. Hatuamini kwamba ni hakuna act of God, yani kwamba tu, si unanielewa, ni lazima kuna sababu imetokea, kama ni human error au ni structural error, ship yenyewe litajulikana hilo baada ya investigation.
Sasa kulingana na majaribio ambayo yanayokuwa yamefanyika na vitu vyote vya kiusalama vinavyokuwa vimeangaliwa, kama itaonekana kwamba itaweza kukidhi yale matakwa ya chini ya kiusalama, hivyo basi inaweza ikatumika. Sasa kwa minajili hiyo ndio maana unaona kwamba meli nyingi zinakuwa na bodi ambazo zenye kufanana, na mara nyingi hii inategemea na sehemu ambayo meli inapokuwa ina operate, kwamba je, kunakuwa kuna wave za kiasi gani. So kulingana na hizo majaribio ambayo yanayofanyika wakati wa uundwaji, baada ya msanifu kuunda ile bodi ambayo ana propose anavyotaka iwe, Basi ndio inapelekea inakuwa hivyo. Kwa hiyo nikutoe shaka kwa kusema kwamba unapoona bodi zinafanana, kwa maana kwamba tayari zimeshafanyiwa majaribio na zinakidhi matakwa yote ya kiusalama.
Na ni mwaka jana nafikiri ilitoka kwenye matengenezo makubwa, wakatuhakikishia kuwa serikali ikatuhakikishia kuwa usafiri sasa kuwa na uhakika. Lakini hivi jana tu baada ya kupata taarifa hizo, kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Na naiomba serikali tu basi inapofanya vitu kama hivyo ifanye kwa uhakika zaidi, kwa umakini, ili kusije ikatupoteza tena kama ilivyopoteza MV Bukoba, watu walikufa wengi sana.
Kwa kweli nastua, na kama mwanadamu au raia wa kawaida lazima usitue. Kwa sababu gani? Vyombo vya usafiri kama hivyo vya majini ndio vinatarajiwa na watu wengi kusafiri navyo kwenda sehemu zozote zile ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo sasa itakuwa sio sehemu salama tena. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie kwa umakini hili jambo.
Tukio kama lililotokea hilo la MV Clarias, kwa kweli imeshtusua kama wananchi. Mimi mwenyewe nimeshtuka sana, kwa sababu hapo yapaswa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wake waliowapa dhamana kusimamia vyombo vya majini wawe makini, wajaribu kuifuatilia, kwa sababu hiyo kama ingekuwa na abiria wengine, inakuwa tunapoteza watu wengi. Kama imepotea, imedidimia hapo bandarini, kama ni bandarini wapi sehemu nyingine, itakuwa ni hali ya hatari zaidi. Hicho ni chombo ambacho watu wanakitegemea kwa ajili ya usafiri. Kwa ushauri wangu kwa serikali, wasimamie watu wake, wazingatie sheria za majini na kufuatilia hivyo vyombo mara kwa mara.